Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama albabul khamis, kwa maana mlango wa ngapi? Wa tano, katika ile milango ambayo zimezidi ndani yake harfu mbili katika harfi za asli. Kwa hiyo mlango wa tano, tafaala, walifanyiana, yatafaalu, wanafanyiana, tafaulan, kufanyiana. Tunakwenda sawa? Mauzunuhu, mizani yake, tabaada, walitengana, yatabaadu, wanatengana, tabaudan, kufanyaje? Kutengana. Unaona mambo jinsi yalivyo, eh? Sasa hii mizani, wa alamatuhu an yakuna madhihi ala khamsati ahrufin, sawa. Na alama yake an yakuna madhihi ni pale ambapo kinapokuwa kitendo cha muda uliopita, ala khamsati ahrufin, kinakuwa na harfi ngapi? Kinakuwa na harfi ngapi? Sawa. Wa biziadati tai, kwa kuzidi nini? Te fi awalihi, mwanzoni mwake. Angalia mwanzo wa hichi kitendo utaona imezidi nini? Te, si ndio? Wal alifi baina alfai wal aini, na imezidi alifu baina ya fe ya neno na aini ya nini? Ya neno. Tunakwenda sawa sawa. Wa binauhu lilmusharakati baina alithnain, na jengeo lake linakuwa la ushirika baina ya watu wangapi? Fasaidan, na kuendelea. Yani jengeo lake linakuwa ni la ushirika ya watu wawili na kuendelea. Yani kitendo kinapokuja katika mizani hii, uzani wa tafaala, basi jengeo lake linakuwa lilmusharakati baina alithnaini fasaida, kwa maana ni ushirika baina ya watu wawili na kuendelea. Sawa. Kwa mfano Mtume anasema tadawau, maana yake tibianeni, maana kila mmoja awe na maalumati yake. Inawezekana wewe unajua dawa ya vidonda vya tumbo, yule anajua dawa ya ukimwi, yule anajua dawa, basi kila mmoja ndio tadawau, maana yake badilishaneni Maalumati katika kufanyaje, kutibiana. Ndio usahihi wa lugha jinsi ilivyo. Tunaelewana vizuri eh? Sasa anasema wa alamatuhu, na alama yake yakuna madhihi, ni kuwa kitendo cha muda uliopita. Tafaala ala khamsati harufi, kuwa na harufi ngapi? Tano. Harufi ya kwanza te, ya pili fe, ya tatu alifu, ya nne aini, ya tano harufi tano hizo. Tunakwenda sawa? Biziadati tai, kwa sababu katika neno faala imezidi nini? Te. Wapi? Fi awalihi, mwanzoni mwake. Wal alifi, na imezidi nini? Alifu. Baina alfai wal aini, baina ya fe ya neno na aini, hapa katikati ndio imezidi hiyo alifu. Tunakwenda sawa? Sasa kitendo kikiwa katika mizani ya namna hii, watu wa sarfa wanasema wabinauhu lilmusharakati baina lithnaini fasaida, kwa maana jengeo lake linakuwa ni la ushirika baina ya watu wawili na kuendelea. Ukisema tadaraba, maana yake wamefanyaje? Wamepigana baina ya watu wawili na zaidi. Inawezekana ni makundi, kundi hili linapigana, wanasema na kundi lile linapigana, inasema tadaraba, wamepigana. Taqatala, wameuana. Sio kwamba kuna wengine watakuwa wamekaa wanapigwa tu, maanake huyu anapiga na huyu anapiga, huyu anaua na huyu anaua, ndio kunapatikana musharaka baina alithnaini fasaida, ushirika baina ya wawili na kuendelea. Ndio maana ukitazama hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tadawau, maana yake ni hadithi ambayo imeacha ghaya. Ghaya maana yake ni wewe sasa ufanye jitihada za kujua, haukuwekewa ukomo kwamba ishia hapa hapa, mwisho hapa, mwisho usiendelee hapa. Ukiona mtu wa namna hiyo hajui tu lugha ya Kiarabu na hajui sarfa, ndio maana atakuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, mithalu lmusharakati baina alithnaini, mfano wa kitendo kinapokuwa katika ushirika baina ya wawili. Nahau, mfano ukisema tabaada Zaidun wa Amru, wametengana Zaidi na nani? Na Amri. Hawa mwanzoni walikuwa wamoja, lakini tabaada, kila mmoja amejiweka pembeni. Ukimuuliza Zaidi anakuambia mimi sitaki kuwa na urafiki na yule jamaa, na ukimuuliza Amru naye anakuambia na mimi sitaki kuwa urafiki na. Kwa hiyo tabaada, kila mmoja amefanyaje? Kajitenga. Sio mmoja tu ndo alikubali, wote, yani kila mmoja ana nia hiyo. Ndio kunaingia musharaka baina al-ithnain, ni kitendo cha kushirika. Aiwa, baina al-ithnain, sawa, baina ya watu wawili. Lakini kuna wa mithalu almusharakati fasaida, na mfano wa ushirika baina ya wawili na kuendelea. Nahau, mfano ukisema tasalaha alqaumu, wamesuluhishana watu. Manake maana ya sulhu, maana yake huyu anaongea na huyu anaongea, huyu analeta pointi zake na yule analeta pointi zake, alafu mwisho wa siku wanafanyaje? Wanakubaliana. Ndio inaitwa tasalaha alqaumu, wamesuluhishana. Kwa kila watu wameweka sharti zao, ili tuwe sawa sawa na nyinyi kuna sharti hili, na wanasema ili tuwe sambamba na nyinyi kuna sharti hili. Kwa hiyo wakasuluhishana, basi tunakubali sharti lenu na nyinyi mnasema na sisi tunakubali sharti letu. Basi kama ni hivyo ugomvi umekwisha. Ndio tasalaha alqaumu, watu wamefanyaje? Wamesuluhishana. Kwa hiyo unapoona kitendo chochote kipo katika wizani huu, katika wazni huu wa tafaala, lazima kwanza ujue ni musharaka baina alithnaini au musharaka baina alithnaini fasaida. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kuna neno faala, huu ni musharaka baina alithnaini, lakini kisha ingia tafaala inakuwa musharaka baina alithnaini fasaida. Tunaelewana vizuri? Haya, kwa hiyo utasema tasalaha alqaumu, tasalaha aslu lkalima salaha. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifu lilmusharakati baina alithnaini baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara salaha yusalihu musalahatan wa silahan wa silahan. Sawa.
Thumma zida fi awali attau lilmusharakati lian yakuna fi'lu lmusharaka fasaida fasara tasalaha yatasalahu tasaluhan. Sawa, mauzunuhu tafaala yatafaalu tafaulan. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii te imezidi kwa ajili kwa sababu gani? Attau lilmusharakati baina alithnaini fasaida. Sawa, ni te ambayo inaonyesha ushirika baina ya watu kuanzia wawili na kuendelea. Ndio maana Mtume anasema tadawau, maanake ni musharaka baina alithnaini fasaida, ni ushirika baina ya wawili na kuendelea. Sasa Mtume hapo hajaweka ukomo. Wewe unajua malaria yanavyopatikana na yanavyoondoka, toa ilmu hiyo, tibia watu. Ndio Mtume anakusudia. Wewe unajua ukimwi unavyopatikana na unavyoondoka, toa ilmu hiyo, tibia watu. Wewe unajua figo zinavyoharibika na namna zinavyorudi katika usahihi wake, toa ilmu hiyo, tibia watu. Ndio maana ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa likipatikana jitu sarfa halijui, linasema tadawa ibadallah, tibia nini yenye waja wa Allah, lakini hapa kuna mara ukisema dawa ya mti ni ushirikina. Jahili hilo, halijui chochote katika maneno ya Mtume. Tunaelewana vizuri eh? Mtume ametoa ruhusa ambayo haina ghaya mzee, haina ukomo kwamba mwisho hapa huku mbele usiende, hakuna. Tadawa ni kitendo ambacho kinakuwa mara nyingi sana kinakuwa open, kiko wazi. Na ndio maana utaona katika masala ya sulhu tasalaha alqaumu, sawa? Masala ya sulhu, hata uongo unaruhusiwa kusuluhisha watu. Unaweza ukaja na uongo mkubwa tu ukasuluhisha watu. Ruhusa, uongo si haramu jamani, lakini wakati wa kusuluhisha watu uongo unakuwa halali. Ndio unaweza ukaenda ukamfata Sabra ukamwambia, ukhti Sabra, mimi bana nimekutana na mtu fulani ambaye ni mgomvi wake, anasema yani kwa kweli anakuomba radhi sana, yani anatamani sana muongee, anakuomba msamaha sana. Kumbe yule mtu hajakutuma na wala hajasema na wala mambo hayapo katika mpango wake. Mimi niko tayari, kama unaniomba msamaha mimi niko tayari, sina tatizo. Ah, sawa. Akitoka hapa anakwenda kwa yule mtu, bana, nimekutana na ukhti Sabra, yani anasema akapoteza mtu wa maana sana katika urafiki wenu, we ni mtu wa maana sana, na anasema yuko tayari kabisa yani kukuomba radhi, mambo yaishi. Ah, kama hamna shida, kama hivyo hamna shida, kanambia mwenyewe. Anataka aseme mwenyewe kwa mnaambia, sikiliza, haina maana yeye kusema, maadamu kaisha sema manake mimi ni mdogo wake wa kusemea, limekwisha hilo, limekwisha. Basi sasa tukutanishe. Haya, wanakutanishwa wale watu. Taisha bana, yameisha, yameisha. Maana hapa hakuna mazungumzo. Mazungumzo yashatangulia. Hapa yamekwisha, yamekwisha. Sawa sawa, peaneni mikono. Si yameisha. Kwa hiyo huyu katengeneza nini? Uongo. Lakini uongo kwa kutafuta nini? Sulhu. Tasalaha alqaum. Hapo ni binau lilmusharaka baina alithnaini fasaida. Kazi imekwisha hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo sarfa ukiwa unaijua upati tabu na wale wahuni ambao kazi yao ni kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu. Wana tafsiri ovyo ovyo, ukimuuliza misingi ya tafsiri yako umeitoa wapi, wallahi utacheka. Hivi ndo hivi hivi ndo hivi hivi, wewe huwezi kujua Kiarabu kama alivyojua masahaba. Alokuambia kwamba sisi tunajua Kiarabu zaidi kuliko masahaba ni nani? Hao masahaba ndio ameweka maneno ambayo anataka wewe ujue Kiarabu ndio uyajue hayo maneno yenyewe. Wewe Kiarabu cha kujulia hayo maneno ya masahaba huna. Afu wewe unajua Kiarabu kuliko sahaba. Ndio lugha ya msomi kweli? Lugha ya msomi inakuwa hivyo. Lugha ya msomi inatakiwa utoe kanuni. Bana, kwa kanuni hii inasema hivi, inasema vile, inasema vile. Kanuni hii kwa kuwa inasema hivi, inasema vile, wewe naye unaleta kanuni yako, unavunja, unasema kwa kanuni hii sawa, lakini kuna kanuni nyingine hii hapa inasema 1 2 3. Ndio lugha ya wasomi inakuwa hivyo. Lakini ukisikia mtu anasema wewe unajua kuliko sahaba, jua hamna msomi hapo. Msomi huwa anakuja katika ile fakti iliyozungumzwa. Umetoa kanuni ya musharaka baina alithnaini, wewe unakuja unasema a, hiyo sio musharaka, Unatoa kanuni yako, kanuni kadha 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 inasema kadha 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 kadha, ndio lugha ya kisomi inavyokuwa. Lakini lugha ya kisomi kwamba hakufanya swahaba, kuna lugha ya usomi ya hivyo jamani, hakufanya mtume, ndio lugha ya kisomi hiyo. Alafu sasa cha ajabu na wanapandikizwa na baadhi ya watu kwa eti ndio unaona, hey, inatakiwa, unaona haya mambo ndio yanatakiwa kuwa hivi, mtume hakufanya, eti ndio lugha ya kisomi. Si lugha ya kijahili kabisa hiyo. Lugha ya kisomi huwa inakuwa hivi: mimi nimetoa kanuni ya musharaka, wewe unakuja unakataa kanuni kwa kanuni. Tunaelewana vizuri? Unatoa kaida kwa kaida, unasema hapa kanuni hiyo haipo kabisa mathalan, au unasema kanuni hiyo ni kweli, lakini kuna kanuni nyingine hii hapa. Watu wa balagha hapa wamepita hivi wakapita hivi wakapita hivi, huyo ndio lugha ya kisomi. Au unakuja watu wa nahau hapa wamepita hivi wakapita hivi wakapita hivi. Au unakuja watu wa arudha hapa wamepita hivi wakapita hivi wakapita hivi. Au unakuja watu wa badii, watu wa unapita sasa zile fani, unaweka kanuni pale. Kwa wasomi wanajua fulani kapita kiusomi, lakini kwa lugha tu ile sahaba hakufanya, ndio lugha ya kisomi sasa hiyo. Hiyo si lugha hata mtu yote anaweza kusema tu fulani hakufanya basi. Au wewe ndio unajua kuliko mtume. Ndio lugha ya kisomi hiyo. Lugha ya kisomi ni wewe umetoa na mwenzako anaweka kanuni pale. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.